Madaraka yote yanatolewa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu, nani atakuwa nani katika kipindi gani.
Amin.
Hata ukilazimisha kutaka nafasi hiyo huwezi kama Mwenyezi Mungu hajasema nenda.
Amin.
Na wala usitumie njia yoyote ya kumwathiri mwenzako ili apate madhara, eti atoke hapo wewe uende. Nani amekuambia utakwenda hapo? Nani amezungumza na Mwenyezi Mungu? Tuache tabia ya kuacha viongozi kufanya kazi yao ya kuwahudumia Watanzania na kuwatengenezea migogoro kila siku. Tena mengine ni ya kusingizia tu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tumswalie Mtume.
Kila nafasi imetengenezwa na Mwenyezi Mungu. Na kila anayekwenda kuongoza, Mwenyezi Mungu ndo amesema wewe utakuwa pale. Kama hajasema hutakuwa, utatumia mihela mingi itapotea tu.
Amin. Amin.
Utakwenda na mambo mengine ya giza huko, hutamudu. Mwenyezi Mungu amesema huyu ni huyu. Tuheshimu walioko kwenye nafasi za kuwatumikia Watanzania, wafanye kazi yao kwa weledi.
Amin.
Jukumu letu sisi Watanzania, kila mmoja kwa dhehebu lake, ni kuliombea taifa hili, kuwaombea viongozi hawa, awajaze busara za kuona nini Watanzania wanahitaji ili waendelee kutumikiwa Watanzania. Uongozi wa sekta yoyote ile unaongozwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kupambana sana, unataka ukae, ukakuta ukae anakaa mwingine. Kwa hiyo utaanza kuathiri wote hao wanaokaa hapo kwa sababu wanataka, kumbe Mwenyezi Mungu hataki. Lazima tujue kwamba madaraka yoyote yanatolewa na Mwenyezi Mungu.
Takbir!
Tamko letu, tunamtaka Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza awe na adabu. Unapomzungumzia Samia Suluhu Hassan, huyu ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama kwenye nchi. Unamzungumzia rais, unamzungumzia raia namba moja. Unapomzungumzia rais lazima uwe na adabu. Tunajua kuna kikundi ambacho kiko na Mheshimiwa Ndugai. Kikundi hiki hakijaridhika Samia kuwa rais. Rais Samia urais hajauchukua nyumbani. Samia urais amepewa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na bado sisi kama Watanzania tunasema hatuna rais mwingine 2025. Tunaondoka na Mama Samia. Kama wana vikao vya vichakani, uroho wa madaraka, nataka niwaambie Watanzania wana akili. Mama Samia sio mwizi. Mama Samia sio jambazi. Mama Samia ana hofu ya Mungu. Ndio maana kila mkopo unaokuja anauweka wazi. Serikali ngapi huko nyuma zimekopa na Watanzania tulikuwa hatujui? Serikali ngapi huko nyuma zilikopa chama tulikuwa hatujui? Leo mama kila anachofanya anaweka wazi. Ndugai analeta kelele. Kwenye bunge lililopita yeye alikuwa spika wa bunge. Serikali imekopa vingapi huko nje na viko kimya, hakuna anayejua. Alitamka, alisema chochote? Aliinuka akasema kwa nini? Kwa nini leo?
Adui zako wote waliokufuatilia wataaibika. So unaona, mimi kuna mmoja alikuwa ananifuatilia fuatilia juzi, karopoka vitu vya ajabu. Ulimsikia eh? Karopoka vitu vya ajabu. Karopoka ambavyo havipo. Yaani kasema vitu havipo. Karopoka vitu havipo. Na bado 2022 utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona, asema Bwana wa majeshi.